Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, urahibukum maratan ukhra ala mutaba'ati hadha ad-dars linastafida bima fihi min al-ma'lumat al-arabiyya hatta natamakkana fi al-istima' wa fi al-qira'a wa fi al-kitaba biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine tena nawakaribisha ndugu zangu watazamaji wangu mnaoendelea kukifuatilia kipindi chetu hiki adhim cha kujifunza lugha ya Kiarabu kwa faida yetu ya maisha yetu ya duniani na akhera. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na atupe ilmu yenye manufaa na atuwafikishe katika yale ambayo tunayakusudia katika kujifunza lugha hii, ili tuweze kuwa pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe. Kwa mara nyingine ni ule ule ndugu yenu katika jambo hili na katika Uislamu, mwalimu wenu Al-Ustadh Kinanda Yusuf Shomari, nikiwaletea kipindi chetu hiki cha kujifunza lugha ya Kiarabu. Kama tulivyoweza kuhadithia siku zilizopita, tunaendelea na somo letu hili katika sehemu ya nne. Sehemu ya nne ya kipindi chetu hiki tutazungumzia au tutaelezea kutambuana na watu mbalimbali. Kutambuana na watu mbalimbali. Tumeona kutambuana na mtu mmoja, namna unavyojibizana naye katika maswali na majibu. Sasa umekwenda mahala ukakutana na kundi la watu, au wewe ulikuwa umekaa wakaja watu kundi. Sasa vipi utafanya nao hiwar? Vipi utafanya nao mazungumzo? Hadha huwa ma natahaddathu al-yawm. Hadha huwa ma natahaddathu al-yawm. At-ta'arufu baina an-nas, kujuana na watu, kutambuana na watu. Kaifa tuarifu nafsaka amama an-nas wa kaifa tasal anil ashya amama an-nas, kaifa satarif ma indahu. Fahadha huwa mawdu'una al-yawm insha Allah wa sanaqumu biha insha Allah. At-ta'arufu baina an-nas. Fahuna indana unasun kathirun, indana Yahya, indana Salim, indana Jumaa, indana Ansar, indana Ali wa indana Maiko. Hadhihi jama'atu min an-nas, jama'atun min an-nas. Fahaula talaqaw, walikutana wote wakajikuta wako pamoja. Talaqaw, wamekutana. Kama wamekutana watahitaji kufahamiana, watahitaji kufahamiana. Sasa kaifa tasal al-as'ila, kaifa tasal, kaifa ta'rifuhu. Nabda bi Yahya. Yahya yaqul man anta, hinama kanu jalisin, hinama kanu jalisin qal man anta, man anta ya akhi, man anta. Salim qal ana Salim, ana Salim min Singida, ana Salim min Singida, ana Salim min Singida. Wa anta, wa anta alladhi tas'alani, man anta, man anta alladhi tas'aluni, man anta alladhi tas'aluni. Fasalim lama ajaba Sualu Yahya Salim qal wa anta man? Anta man tasaluni? Anta man tasaluni? Yahya qal ana Yahya min Dar es Salaam. Ana Yahya min Dar es Salam. Man anta? Yahya badaa yuridu an ya'rifa min zamilihi Salim, yuridu an ya'rifa, la ya'rifu ismahu wa la ya'rifu min aina huwa jaa. Man anta? Salim qal ana Salim. Yani taarafa ismahu mubasharatan, amejitambulisha jina lake moja kwa moja. Faqal ana Salim min Singida. Wa anta man? Wa anta man? Wa anta? Yahya ajaba faqala ana Yahya min Dar es Salaam. Ana Yahya min Dar es Salaam. Thumma ba'da dhalika Salim sa'ala zamilahu faqal wa anta man? Wa anta man? Faajaba Jumaa ana Jumaa min Mafia. Ana Jumaa min Mafia. Ana Jumaa min Mafia. Thumma ba'da ijabati Jumaa lisalimi qala Yahya wa anta masmuka? Sa'ala akhar wa anta masmuk? Wa anta masmuk? Fahuwa kana Ansar faqal ismi Ansar, ismi Ansar, ana talibun jadid, ana talibun jadid. Min Bukoba, ana ji'tu huna min Bukoba, Bukoba. Ana sa'idu bil madrasa, ana sa'idun bil madrasa, yani nimeifurahia shule. Ana sa'idun bil madrasa, ni mimi nimeifurahia mno shule. Shule imenipendezesha sana. Said imenipendezesha sana. Yahya wa anta masmuka? Sa'ala al-akhar wa anta masmuk? Faqala ismi Ali, ismi Ali, ismi Ali. Thumma sa'ala Yahya hal anta talib? Hal anta talib? Hal anta talib? Faqal naam, ana talibun jadidu fi hadhihi almadrasa. Afwan, huna kana Ali, huna kana Ali, Ali. Naam, ana talibun jadidun fi hadhihi almadrasa, mimi ni mwanafunzi mgeni katika shule hii. Yahya, min aina ji'ta? Maiko, min aina ji'ta ya Maiko? Min aina ji'ta ya Maiko? Ji'tu min Mwanza, ji'tu min Mwanza. Min aina ji'ta? Ji'tu min Mwanza. Yahya, wa aina taskunu huna? Maiko, askunu fi maskani tullab, askunu fi maskani tullab. Da'ana nuraji maratan thaniya. التعارف بين الناس، التعارف بين الناس. Yahya yaqul man anta? Ana Salimun min Singida. Wa anta? Ana Yahya min Dar es Salaam. Wa anta? Ana Jumaa min Mafia. Wa anta? Wa anta masmuk? Wa anta masmuk? Ismi Ansaru, ana talibun jadid. Ismi Ansaru, ana talibun jadid. Ana talibun jadid. Min Bukoba, ana ji'tu huna min Bukoba. Ana sa'idun bil madrasa, ana sa'idun bil madrasa. Wa anta masmuk? Wa anta masmuk? Ismi Ali, ismi Ali. Yahya ma zala yas'al an Ali, hal anta talibun jadid? Hal anta talibun jadid?
Naam, ana talibun jadidun, ana talibun jadidun, ana talibun jadid fi hadhihi almadrasa, ana talibun jadidun fi hadhihi almadrasa. Yahya sa'ala man? Sa'ala Maiko. Min aina ji'ta ya Maiko? Min aina ji'ta ya Maiko? Ji'tu min Mwanza, ji'tu min Mwanza. Yahya, wa aina taskunu huna? Aina taskunu huna? Askunu fi maskani tullab, askunu fi maskani tullab. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha Jifunze Lugha ya Kiarabu, hapa pana mjumuiko wa watu mbalimbali. Hawa watu wamekutana wakajikuta wamekusanyika pamoja, lakini hawajuani. Wamekusanyika pamoja lakini hawajuani, kwa hiyo wanahitaji kujuana. Sasa kila mmoja ikawa anauliza swali ili afahamu kwa vile anavyotaka yeye kufahamu. Yahya kamuuliza Salim kutaka kumjua Salum, lakini pia Yahya kamuuliza Salum, Yahya kamuuliza Salum na Salum naye akamuuliza Yahya. Kwa hiyo wakawa tayari wameshatambuana watu wawili. Lakini Salum baada ya kumtambua Yahya akageuka kumwangalia Juma, akataka kujua wewe nawe ni nani? Juma akajibu kwamba yeye ni Juma, lakini pia anatoka sehemu fulani ya Mafia. Kisha Salimu ameshamtambua Juma aliyekuwa na wasiwasi naye. Yahya akageuka kumuuliza mtu mwingine aliyemuona amekaa pale katulia, akamuulizaje, wewe nawe jina lako nani? Akajitambulisha akasema, jina langu naitwa Ansar na mimi pia ni katika wanafunzi wageni, lakini natokea Bukoba. Yahya hakutosheka, akamwelekea mwanafunzi mwingine akamuuliza, akamwambia, na wewe na jina lako nani? Naona umetulia tu hapo, jina lako nani? Akasema jina langu ni Ali. Kisha Yahya akamuuliza Ali, hivyo umekuja hapa ni mwanafunzi au umekuja kutembea tu, umemleta labda mwenzako fulani? Akasema a, mimi ni mwanafunzi mgeni katika shule hii. Yahya baada ya hapo akamgeukia mtu ambaye anafahamu anaitwa fulani, anafahamu kwamba huyu jina lake ni fulani, lakini bado hajamtambua. Kwa hiyo akamuuliza, min aina jiita ya Maiko? Akaambiwa jiitu min Mwanza. Yahya akataka kujua hapa nilipokutana na wewe unaishi maeneo gani? Akasema hapa ninaishi katika makazi ya wanafunzi, kwa maana ya hostel, ninaishi hostel au ninakaa hostel. Ndugu mwanafunzi, hivi ndivyo tunavyotakiwa kujuana habari, kujuana. Tulisoma ya mtu mmoja mmoja, kwa hiyo sasa umekutana na watu kundi, unataka kuwajua. Kwa hiyo kila mmoja utamuuliza, wewe utauliza kwa lile hitajio lako unalotaka kuuliza. Kwa hiyo hitajio la Yahya alitaka kumjua Salum, ndio hitajio lake. Hitajio la Salum alitaka kumjua Yahya, ndio hitajio lake. Hitajio la Salum alitaka kumjua Jumaa. Hitajio la Yahya alitaka kujua jina la Ansar. Hitajio la Yahya alitaka kujua jina la Ali. Hitajio la Yahya alitaka kujua nafasi ya Ali ni nani hapa. Kwa hiyo akapewa nafasi yake. Yahya pia akataka kujua mwenzao aliyepo pale bwana Michael anatokea maeneo gani, pia akapata kujua. Kwa hiyo hii tunaita ataarufu baina nas, kutambuana na kujuana na watu. Vipi utamjua mwenzako? Basi itategemea kwa msingi ule ule tuliotoka nao tokea tulipoanza somo letu, kwa kutumia vipengele hivyo. Nifute tuendelee na sehemu ya pili. Kutokana na haya ambayo tumeyapata, kuna vitu vya msingi tunatakiwa tuondoke navyo, vitu vya msingi tunavyotakiwa kuondoka navyo. Moja, nifute upande huu ili kuna vitu tuvitumie ambavyo vingi viko upande huu.
Tunachotakiwa kukiangalia hapa, ukisoma kwenye na hii habari au hii hiwar, ukiangalia hii hiwar, haya mazungumzo, hiwari ni mazungumzo, ukiangalia kuna maneno yafuatayo ambayo haya ndio tunatakiwa kuondoka nayo na kufanya nayo mazoezi tukiwa tunatembea, tukiwa tunakula, tukiwa tuko na familia yetu, mnakaa pamoja pale. Kuna vitu vya msingi. Kuna neno ana, neno ana, lakini pia kuna neno anta. Kuna neno ana, tuna neno anta. Ana tulisema hii ina maana ya ana, mimi, ana. Anta, anta unamwelekezea mtu kidole, yani anta ni mtu wa nafasi ya pili. Nafsi ya pili tunaita. Ana ni nafsi ya kwanza, anta ni nafsi ya pili. Sasa ana inapoungana na neno jingine, huku tumelifuta, lilikuwa nasema jiitu, jiitu. Kwa hiyo hili neno hili jiitu lina tafsiri ana, jiitu. Na kwenye na anta huku tumeifuta, ilikuwa inaungana na kitu kinaitwa jiita. Aliposema min aina jiita, umekuja kutoka wapi? Kwa hiyo hii inaungana na hiyo. Kwa hiyo unapotumia ana kwa muda uliopita utasema jiitu. Anta kwa muda uliopita utasema jiita, nimekuja, nimekuja. Jiitu, ana jiitu, anta jiita, ana jiitu minal bait, anta jiita minal bait. Kwa hiyo ana mwenzake ni tu, anta mwenzake ni ta, katika muda uliopita, katika muda uliopita. Lete mfano. Mfano katika muda uliopita utasemaje neno jingine? Kwa mfano utasema ana, utasema kwa mfano ana akaltu, akaltu, mimi nimekula ams, jana. Utasema kwa mfano ana sallaitu, sallaitu, mimi nimeswali jana. Ana lete neno muda uliopita utasemaje? Ana shabi'tu, ana shabi'tu, shabi'tu, mimi nimeshiba. Ana shabi'tu, mimi nimeshiba, muda uliopita. Ana shabi'tu, mimi nimeshiba. Neno jingine ambalo utasema tu lakini ambatane na ana, utasemaje? Mfano utasema ana, utasema ana, ana nadhartu, mimi nimetazama. Nadhartu, ana nadhartu, nadhartu, mimi nimetazama. Ana nadhartu, mimi nimetazama. Tayib, haya tuje kwenye na anta. Anta utasemaje? Mfano utasema anta akaltu. Hapa ilikuwa ni akaltu. Hapa utasemaje? Akal, utamalizia wewe. Anta, anta swalla, sallai. Kwa hiyo utamalizia wewe, utaweka alama hapo. Ana shabi'tu. Ana, kwa hapa itakuwa anta Shabii, shabii. Utafanyaje? Anta nadhar. Kwa hiyo hapa mwisho utaangalia herufi unaiweka alama gani. Kwa hiyo somo letu tumejifunza ana kwa mara nyingine matumizi yake, lakini inapoambatana na kitenzi. Inapoambatana na kitenzi. Ana akaltu, ana sallaitu, ana shabi'tu, ana nadhartu, ana sami'tu, ana takallamtu, ana. Kwa hiyo ana na tu inamaanisha ana. Kwa hiyo unaweza ukaondoa hapa, ukaziondoa hizi. Unaweza ukaiondoa hii, hii ukaiondoa, ukasema akaltu na ikawa na maana nimekula. Akaltu ikawa ina maana ile ile nimekula. Ukaiondoa hii, ulipoiondoa bado utasema sallaitu, nimeswali, ile ile. Inayowakilisha ana ni hii tu. Ukiondoa hii ukasema shabi'tu, bado ina maana ile ile, nimeshiba kwa muda uliopita. Kwa hiyo hii tu inawakilisha ana. Ukiondoa hii ana kwenye na sentence namba 1, ana kwenye na sentence namba 2, ana kwenye na sentence namba 3, ana kwenye na sentence namba 4, ukiondoa ikawa haipo, bado maana inakuwa ni ile ile. Kipi kilicholeta ile maana? Kilicholeta maana ni hizi, ni hii tu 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 tu. Kwa hiyo hizi kama tulivyoeleza kwamba zinawakilisha ana. Hivyo huku nimekupa mimi mifano halisi. Kwa hiyo huku nikakupa inayooana na ana ni anta, kisha nikakwambia hapa umalizie kwa mujibu wa kule tulivyopita. Kwa hiyo utaona hapa anta ulitakiwa useme anta akalta. Kwa hiyo hapa utaweka fatha, anta akalta, na hapa utasema anta sallaita, wewe umeswali. Na hapa utasema anta shabi'ta, wewe umeshiba. Na hapa utasema anta nadharta, wewe umetazama. Kwa hiyo kama vile ambavyo huku tulipoiondoa ana tukapata neno lililokamilika, kwa maana kitenzi pamoja na nomino, kitenzi pamoja na kiwakilishi, ikawa akaltu. Hivyo hivyo hapa tukiondoa anta, hizi anta zote tukaziondoa, zikawa hazipo anta, tukaziondoa katika muundo huu, sentensi ikabakia ikawa inasomeka akalta, sentensi ikawa inasomeka sallaita, sentensi ikawa inasomeka shabi'ta, sentensi ikawa inasomeka nadharta. Kwa hiyo kama vile ambavyo huku tumesoma akaltu, hapa napo utasema akalta. Utasemaje? Akalta. Hapa umesema sallaitu, hapa utasema sallaita. Hapa umesema shabi'tu, hapa utasema shabi'ta. Shabi'ta. Hapa umesema nadhartu, hapa utasema nadharta. Kwa hiyo hii inakuwa ni sentensi imekamilika, na hii nayo ni sentensi imekamilika ambayo imeundwa na maneno mawili. Neno la kwanza ni kitenzi kwa maana ya akalta, sallaita, shabi'ta, nadharta, na neno la pili ni kiwakilishi ambacho ni tu. Kwa hiyo kila baada ya kitenzi limekuja neno tu, tu, tu. Hii tu tumesema inawakilisha nini? Inawakilisha kiwakilishi chetu huku cha ana. Hivyo hivyo akalta, hii nayo imeundwa na maneno mawili, imeundwa na maneno mawili. Neno la kwanza ni kitenzi akal, neno la pili ni kiwakilishi tu. Neno la pili ni kiwakilishi tu. Kwa hiyo hapo utasema akalta, ni kiwakilishi ta. Akalta, sallaita, shabi'ta, nadharta. Kwa hiyo kama kule tulivyoona ni maneno mawili yameunda sentence, na hapa pia ni maneno mawili yameunda sentence. Tulichokiondoa hapa ndio kile kile ambacho kimefanyika kikaondolewa katika eneo hili. Kwa hiyo huku tumeondoa herufi gani, nani, dhamiri gani, au tumeondoa kiwakilishi gani? Kumbuka, kwa sababu tumepita vizuri. Na hapa tumeondoa kiwakilishi gani? Kumbuka, utaona limekaa jambo katika uhalisia wake. Nikuombe nikuandikie hapa baadhi ya maneno, kisha wewe uyatengeneze katika muundo huu ambao tumeelezana. Katika muundo huu ambao tumeelezana. Kitenzi namba 1, kitenzi akhadha. Kitenzi akhadha. Hiki tunasoma akhadha, maana yake amechukua. Akhadha maana yake amechukua. Kitenzi kingine tuna kitenzi amina. Amina maana yake ameaminika. Amina amekuwa na amani. Amina amekuwa na amani. Kwa hiyo tuna akhadha, tuna amina. Akhadha maana yake amechukua. Umechukua hivi tunasema akhadha. Akhadha umechukua. Akhadha umechukua. Amina ni mtu ambaye ameaminika, yule ni mwaminifu, yule ni mu'min, maana yake amejiaminisha au amejinyenyekesha mbele ya Mwenyezi Mungu au mbele ya mtu fulani. Kwa tuna akhadha. Sasa hebu yapeleke haya katika muundo ule ambao tumeusema mwanzo. Kule tuliona akala, tukaona tukabadilisha ikawa akaltu, tukabadilisha ikawa akalta. Sasa hii akhadha utaipelekaje? Akhadha utaipelekaje? Hebu ipeleke katika zile hatua zetu mbili. Akhadha zipeleke katika zile hatua zetu mbili kwa kutumia tu na kwa kutumia ta. Amina peleka kwenye na zile hatua zetu mbili kwa kutumia tu na kwa kutumia ta. Hebu zipeleke. Tuna akhadha, tuna amina. Lakini pia tuna kitenzi saala. Tuna kitenzi saala. Saala. Saala kwa maana ameuliza. Saala kwa maana ameuliza. Hebu kipeleke hiki kwenye na lile somo letu la kuongeza tu na kwenye na somo letu la kuongeza ta. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunavyotumia kiwakilishi katika kitenzi. Tunatumia kiwakilishi katika kitenzi. Kwa hiyo hapo utaongeza tu. Wakati ukiongeza hapa tu, hapa utaweka sakna. Hapo ukiongeza tu, hapa utaweka sakna. Hapo ukiongeza tu, hapa utaweka sakna. Hivyo hivyo huku ndivyo utakavyofanya. Kwa hiyo matarajio yangu kwamba utafanya zoezi vizuri, na ni matarajio yangu kipindi kijacho utaniletea zoezi lako ili uweze kunipitia na uweze kuangalia, je, umepita katika mpito ambao mwalimu wako amekuelekeza katika somo hili au umekosea. Ni kipindi kijacho tutaona namna ambavyo tumelifanya zoezi letu. Wabillahi taufiki, tukutane kipindi kijacho. Ni mwalimu wako Kinanda Yusuf Shomari. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.